Wa Siaya Mheshimiwa Bwana James Orengo, eh? Gavana wa Siaya Mheshimiwa Bwana James Orengo, eh? Gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, kuachana mambo ya mchezo hiyo uko naye. Daktari Oburu Odinga mwenye sasa anasimamia chama cha ODM, mupatie humble time naye afanye kazi, wachana mambo ya mchezo. Unaanza kutuambia James Orengo gavana wa Siaya eti ma direction mahali anatupeleka atupeleke mahali pazuri. Wewe kwako pazuri ni wapi? James Orengo? Usikuje ukafikiria wewe ndio Mjaluo peke yake. Umesoma, kuna Wajaluo wako wengi na wako na digrii na wako na kila kitu. Wewe James Orengo, gavana wa Siaya, gavana wa Siaya, tumejaribu kukusomea ukuwe na akili, eh? Hauna akili James Orengo, sisi twakuuliza, hauna akili kabisa, eh? Unatumia sewage James Orengo. James Orengo, unatumia sewage ama udongo ama unatumia mavi ya punda na mavi ya nguruwe? Unataka tukusomee mara ngapi? Unataka tukuambie mara ngapi? Yani unataka wananchi watu wa kutoka Nyanza waendelee kuingia kwa maandamano? Unasema ya kwamba ati hiyo direction Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga anatupeleka atupeleke mahali pazuri, kwani ulikuwa unataka atupeleke kwako? James Orengo, twakuuliza we sisi kama Wakenya. Umeshapeleka mtoto wako kwa maandamano, hii maandamano yote tumeanza kutoka mwaka 2000, kutoka 97 mpaka saa hii. Umeshapeleka mtoto wako akakufa. Ule mtoto tuliona alikuwa wa Justin Muturi peke yake, lakini umeshaweka watoto wako kwa barabara, wakaandamana, wakachoma tari, wakabeba mawe, eh? Wakakula tear gas vile tumeshakula tear gas hii miaka yote. Wewe James Orengo, James Orengo, sisi twakwambia inatakikana ukuwe na adabu. James Orengo, tumejaribu kukuambia ukuwe na akili. James Orengo, tunajaribu kukuambia ukuwe na utu. James Orengo, tumejaribu kukulia hausikii. Sisi unataka hatujui unataka tukuambie namna gani? Huyo jamaa anaitwa chairman wa chama cha ODM Kenya nzima anaitwa Daktari Oburu Odinga amefanya makosa gani? Mimi nakuuliza wewe James Orengo, kama uko na akili nzuri, kama sio akili mbovu, wewe James Orengo. Mimi nimekuuliza ni watoto wako ni wangapi umesha weka kwa maandamano, wakapigwa mawe, wakapigwa tear gas, wakakula bunduki, ama ule ako kwa mchango, tuambie ni huyu. Unataka kutuambia ati mwaka wa 2027 ati utaweka watu kwa barabara, Wajaluo utawaweka kwa barabara? Mimi nakuambia Wajaluo si nyanya yako, Wajaluo si mama yako vile unafikiria. Wajaluo sio tissue ile unajipangusia kwa choo. James Orengo, utakuja kuweka maandamano mwaka wa 2027. Hata watu wa Siaya wanasema 2027 itafika lini ili uende nyumbani kulima waru, uende kulima cabbage ama uende kulaliwa hapa Mount Kenya. Wewe James Orengo, kama uko na akili mzuri wewe. Twakwambia sisi kama wana ODM, kama huoni vizuri meza wembe, kama huoni vizuri meza sindano, kama huoni vizuri ama katika chama chetu uende, hatutaki hiyo pusi yako James Orengo wewe. James Orengo, mimi nakwambia sisi hatutaki hiyo pusi yako. Hatutaki hiyo pusi yako James Orengo, uko nayo, wacha mambo ya ukumbavu hiyo uko nayo. Ndio maana tuambie Murkomen, you must be careful na watu. Huyu mjamaa anaitwa James Orengo, kwe makini sana na yeye. Ameanza kutukumbusha mambo ya huko nyuma. Kwani ni watoto wa nani unataka waende maandamano waende kukufa? Hii Wajaluo wetu wamesaa kufa, wameingia kwa mchanga. Wamesaa lipa nini wewe James Orengo kama sio kumbavu, kama si akili mbaya uko nayo wewe James Orengo wewe? Hakuna mtoto wa mtu. Tunataka uweke watoto wako kwa barabara 2027 waandamane, kwa sababu tuajua ya kwamba daktari mwenyewe Samoei Arap Ruto anaenda kuingia kiti 2027. Kama unaona ni mbaya, hama. Kama unaona ni mbaya, peleka watu hapa Mount Kenya wakaa huko. Kama unaona ni mbaya, hata wewe twakwambia uhame. Kwa hivyo hatutaki hiyo chafu yako. Sisi twakwambia kama wana ODM, wewe James Orengo, sisi hatutaki hiyo chafu yako unapaka chama chetu cha ODM. Oburu Odinga ni kiongozi na ni mtu amesoma, na wewe ni mtu amesoma, lakini umeonekana mtu kumbavu kabisa, ambapo hauna hata akili, hauna hata haya, hauna hata utu. Ndio twakuambia James Orengo, wewe ni mtu mkumbavu sana, na kuanzia sasa hivi kama hutakoma kuongea vitu za upuzi, tunakuambia uondoe uchafu yako kwa chama chetu cha ODM haraka iwezekanavyo, na 2027 ujue ya kwamba unaenda nyumbani asubuhi mapema.